Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana mwana HAS_BILLION, leo tumepata nafasi ya kukutana na Selengo, exclusive interview na Selengo hapa.
Wewe huna kosa, ila mimi nahisi ndio naikosea nafsi yangu. Carlos, nimefikiria sana. We bado mdogo.
Hapa bwana brother, mambo vipi?
Bwana poa, vipi?
Uko poa kabisa.
Niko good kabisa.
Kwanza mzee wangu umenyuka vitu fulani vimependeza sana.
Ah, kawaida kawaida. Si unajua kujipendezesha ndio heshima ya binadamu bwana.
Tung'ae kidogo.
Ndio hivyo.
Mimi Carlos, wewe kibuza wewe, mimi ndo nakupenda. Mimi ndo nakutaka bibi, mtu mzima kama wewe. Yaani mimi mwenyewe ndo nimeamua kuwa na mtu mzima kama wewe. Mimi ndo nimekupenda mgeni. Nini tatizo? Nini sasa tatizo?
Bwana kaka, kuna hizi kazi ambazo tunakuona sasa hivi unafanya kwenye Huba na nini. Tutegemee labda tutakuona kwenye kazi nyingine tofauti na Huba.
Yaani sijui kwa nini nampenda huyu mwanamke. Nafsi yangu inampenda tu yani from nowhere. Lakini mbona mimi ninavyomwangalia Tima namuona kabisa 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 mapenzi na mahaba kiupande wako yamepungua.
Ya, nyingi tu. Yaani utegemee kazi nyingi tofauti na hizo, nyingi sana, nyingi sana.
Nyingi sana.
Ya.
Kwenye Huba mule unacheza kama nani, labda kwa mtu ambaye afahamu ndo mara ya kwanza anasikia wewe Selengo upo kwenye Huba, na ukizingatia wewe ni legend kabisa kwenye hii game ya Bongo Movie.
Uba natumia jina kama Carlos.
Kama Carlos
Yes, nacheza mle kama serious comedy fulani hivi, yani kama mtu fulani ambaye machachari machachari, yes, I mean hivyo.
Machachari.
So ndo karakta ambayo nimepewa mle kucheza. Kwa hiyo niko 50-50 kidogo. Yes.
Game la Bongo Movie nalionaje kwa kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unaigiza na marehemu Kanumba mpaka sasa hivi hapa tulipofikia? Imeimprove kwa kiasi fulani au kuna namna bado ambavyo vinahitajika tuendelee kuikuza game yetu ya Bongo Movie?
Mabadiliko yapo makubwa tu. Makubwa, na tuseme sasa hivi amini kwamba ukiwa unafanya kazi vizuri utaona mafanikio yake. Naamini kwamba kazi inaenda kwenye thamani kubwa tofauti na kipindi sisi tumetoka, na kuna mabadiliko hata ukiangalia mwenyewe katika series hizi ambazo zinaruka kwenye station zetu hapa, ambazo zinaruka ndani ya DSTV mle, unaona ubora, unaona watu wanavyojitahidi kufanya performance nzuri, location unaona jinsi zilivyokuwa zina utofauti na location zetu, wahusika. So kuna improvement kubwa sana ambayo ipo tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Kile cha nyuma. Sasa hivi kuna kizazi kipya kimekuja cha hawa waigizaji tunawaona na wamekuja na kasi nzuri kabisa, wanafanya kazi na nini. Wewe unawasihi nini? Maana kipindi chenu nyie kwa kipindi fulani cha watu ambao tunawajua tu kwamba kuna movie fulani akikosa Selengo, akikosa fulani, hiyo movie mimi sitizami. Lakini sasa hivi watu wamekuwa ni wengi, ujio umekuwa ni wengi wa hawa waigizaji wapya. Wewe unawasihi nini?
Kikubwa ni kufanya kazi kwa nidhamu na kujua miiko ya kazi na tamaduni ya kazi jinsi inavyohitaji. Hakuna kingine kwamba kazi ukidharau kazi nayo itakudharau vile vile, lakini ukiheshimu mpaka leo unamuona kuna Benny Blanco Selengo, ujue kapita mishale mingi mpaka hapa alipo, kakumbana na vitu vingi. Kwa hiyo usipende tu kusifiwa. Yeah, usipende tu kila siku inakuja media na kuhoji wewe basi wewe ndio unaona hivyo. Usipende tu kusifiwa kwa sababu ili ufanye kazi lazima kwanza kukutana na challenge nyingi.
Sasa hivi tupo kwenye kizazi hiki cha digital, yani kila kitu kinakuja na ubora wake wa aina tofauti. Una miss nini kwenye enzi zako zile? Enzi ambazo Selengo movie kama Y na nini, una miss nini kwenye movie zile ambacho sasa hivi labda unakikosa?
Labda tuseme ni cha kumisi kikubwa labda ile crew company yangu ambayo nilikuwa nayo. Iko ndo kikubwa ambacho naweza nikasema nakimisi. Yeah, unajua nilikuwa tuko wengi, tuko kwenye hali fulani, so ndo kikubwa na ambacho naweza kusema kwamba tunakimisi, lakini yote ni ayari ayari wenyewe wanasema Mungu ndio muweza wa kila kitu. Anakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine akiwa na maana yake nini anahitaji wewe.
Peter, mzigo hakikisha unafika sehemu husika. Sawa? Na ukifikisha pale, please usizungumze.
Kipindi cha nyuma kidogo Bongo Movie, watu wa Bongo Movie mlikuwa mnalia kuhusu hatimiliki. Kwa mfano unaweza kuta mnatoa movie alafu Unakuta tu zinaonyeshwa mtaani kiholela bila hatimiliki wewe kuna nini. Hii kwa sasa hivi imecontrol vipi? Yani mpaka tunaona sasa hivi Bongo Movie imekuja kwa kasi kama sio ilivyokuwa kwamba watu wanajua Bongo Movie imekufa na nini.
Kwanza elimu tuliopewa kujitambua na kujua thamani yako ni ipi na kujua nini thamani ya kazi yako. So kwa hiyo nafikiri hata maproducer wengi pia wanaelewa kwamba nini msanii anatakiwa apate na nini haki ya msanii. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tunasimama sana katika misingi na maadili ya haki ya kazi. Ndio maana kuta hata wizara zetu zinasimamia kwenye haki ya msanii. Panapokuwa na haki hakiharibiki kitu.
Ili tumuone Selengo kwenye hizi series mpya au kwenye movie mpya, ukipigiwa simu, bwana Selengo Ben, tunahitaji kukuona kwenye movie yetu fulani, wewe vitu gani ambavyo unavizingatia ili uende uhusike kwenye movie hiyo?
Ni mikataba tu ya makubaliano. Ya, kujua thamani yangu na mimi pia niheshimu thamani ya hiyo kazi nitakayoenda kufanya. So kingine zaidi hapo hakuna.
Naweza nikasema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamechelewa sana kujiunga kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kipindi ambacho ulikuwa umezoea kipindi kile mambo ya mitandao ilikuwa bado hajakuwa. Wewe ni mtu ambaye umechelewa sana.
Siwezi kusema nimechelewa kwa sababu unajua kila kitu ni maamuzi ya wewe mwenyewe binafsi kutaka kujua nini unataka kiwe. So kwa kila kitu ni maamuzi na wakati. So wakati unapofikia kila kitu kinakuwa tu.
Juzi, siku chache nyuma zilizopita, niliona Ray akizungumzia kwamba wasanii inabidi mama sasa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan awaangalie kwa upande wenu, awapunguzie kodi za na vitu kama hivyo kama VAT na nini na nini. Lakini watu wengi sana walishare hizo ambazo alizungumzia Ray, lakini kwa upande wako sikuona labda kama umeshare ile labda umeliposti na nini. Hii wewe uliichukuliaje baada ya kuona kauli hiyo ya Ray?
Unajua kila kitu sio lazima uonyeshe kama wenzao wanavyofanya ndio uonekane kwamba umekubaliana na jambo au umekataa. Kwa kauli yake ni kauli ambayo ni kauli ya wote, ni kauli ambayo imejenga, sio kwake yeye binafsi. Ni kauli ambayo imezungumzia kwenye wigo wa tasnia ile. So kitu kizuri huwaga hakikataliwi wala hakiwezi kupingwa. Kwa hiyo mimi sikuipinga na wala sikuwa na doubt yote kwa kusema kwamba eti amekosea. Kwa hiyo kongele yangu mimi iko ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo sikubahatika kuonana naye na haina haja kwamba kila mtu muonyeshe kwamba nini unataka kurespond kwa mwenzio. Respond zenu mnajua nyinyi wenyewe jinsi gani mnaheshimiana.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmewakuza wale tunaweza kuita wadogo ambao sasa hivi ni wakubwa kama kina Patrick Kanumba, wakina Jennifer, wakina Sofia Kanumba. Sasa hivi tunawaona tu wawili, Patrick pamoja na Jennifer. Hao wengine hawa wako wapi? Hatuwaoni hao.
Wapo kwa kama Sofia yuko South Africa na soma bado, yule dadake pia yuko South, wote wapo.
Wote wapo.
Wote wapo na tunawasiliana.
Wakimaliza masomo unaweza kuona labda wanaweza kurudi kwenye game na Bongo Movie.
Vile ni vipaji, vile ni vipaji, hata wenyewe muda wote wako wanajipasha, wako kwenye chungu ambacho kinawaka moto. Kwa hiyo soon tutarajia kuona mazuri tu kutoka kwao. Vile ni vitu ambavyo vimepikwa, viko muda wote utaona matunda yake. Yeah.
Kipindi hiko sasa, kipindi chenu nyie, tulikuwa tunaona mnashirikiana na wasanii wa nje kama wa Nigeria na nini, ambacho kipindi chenu nyie sasa ndio kilikuwa kipindi ambacho kiko moto. Hichi kizazi nacho kimekuja kiko vizuri na kina digital na kila kitu. Unafikiri wanakwama wapi au wanafeli wapi? Tuone kama ilivyokuwa wanapiga hatua za marehemu Kanumba kwamba wanashirikiana na watu mbalimbali kutoka nchi za nje.
Kila kitu ni maandalizi na kujipanga, hakuna kitu cha kukurupuka. Hata marehemu naye alijipanga kufanya hicho. Kwa hiyo itapofika wakati utaona tu kuna mabadiliko mengine tofauti na ambayo yapo. Kwa hiyo sisi tuombeane heri kwa kwanza, tulikuwa wapi, tunaenda wapi na nini. Unajua tusipende sana haraka, kwa sababu haraka haraka wenyewe wanakuambia haina baraka. So kikubwa ni jitihada.
Kwa ile kasi mliokuwa nayo kipindi kile, let's say tuseme labda Mungu asingefanya maamuzi mapema kumchukua marehemu, angekuwepo mpaka leo. Unahisi Bongo Movie ingekuwa wapi kwa sasa hivi kwa ile kasi ambayo mlikuwa nayo nyie?
Amini tuseme ingekuwa hatuwezi kujua kwa sababu haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini tuseme kwamba kwa muono tu wa kawaida wa kipicha za kibinadamu tunaweza kusema ingekuwa mbali zaidi hapa ilipo, na at least kwamba tungeheshimiana zaidi. Yeah.
Unahisi sasa hivi hamheshimiani kaka?
Maana kuheshimiana, huu ni msemo wa kusema kwamba heshima ni ile Tunachoona sasa hivi tulichokuwa nacho, kiwango ambacho kipo cha utendaji wetu wa kazi. Unajua Steve alikuwa ni mtu wa kujitoa mwanga sana. Amini kwamba alikuwa yuko tayari kupotea kwa ajili ya wote, unajua. So sasa sisi wengine tuliobaki tunakuwa tunapenda sana kuongea kuliko ndio maana tunasema hata hiyo kauli aliyoitoa Ray, umeona ni kauli ya wote. Kwa hiyo ni kauli ambayo ikiongewa kwenye kitu cha kuweka wingi huaga kipingu na hakiwezi kika drop. So kwanza tujitoe na tujilipue ili kusudi tujikuze. Huwezi kujikuza bila kufanya kazi, unajua. So, unajua leo huwezi kumsema Kanumba bila kujua nyuma yake umeona kazi gani ambazo amezifanya. So kwa hiyo hata yeye mwenyewe kwa Vincent Kigosi leo unamuona kwamba leo bado yupo kama Kigosi kwa sababu unaona heshima ya kazi zake ambazo alikuwa akizifanya. Kwa hiyo kwanza tufanye, alafu maneno yatafuata baadaye.
Nafikiri labda hizi tamthilia na hizi movie ambazo zinakuja sasa hivi zinaweza kuifikisha Bongo Movie popote pale ambako sisi tunatarajia labda kuiona sehemu fulani.
Yeah, kwa sababu kama tunaanza kwenye ubora huu ambao tuko nao sasa hivi na kujua thamani ya ile kazi kama tunavyoiona sasa hivi imekaa katika hali fulani, ndipo tutapoweza kufanya kitu chochote kikubwa katika industry kama tutakuwa tunajitambua hichi tunachokifanya. Huyu kuna issue tunahitaji kuzungumza naye, lakini sasa kila tunavyohitaji kufanya naye mawasiliano, yani anajifanya yuko busy kushinda wakati. Huyu kuna issue tunahitaji kuzungumza naye, lakini sasa kila tunavyohitaji kufanya naye mawasiliano, yani anajifanya yuko busy kushinda wakati.
Selengo nje na ambavyo tunakufahamu wewe kama mwigizaji na nini, ni kitu gani ambacho unakifanya ukiwa umetulia, labda au shuti, yani ufanye kitu chochote kuhusiana na career yako ambayo uko nayo, yani umetulia tu, ni kitu gani ambacho unakifanya?
Mimi ni mpenzi sana kusikiza music, napenda mpira, mimi ni mtu asili ya michezo michezo tu. Kwa hiyo napenda vitu vyenye tamaduni ya kimichezo michezo. Kwa hiyo
Kwa upande wa music, ni muziki gani ambao unaisikiliza hasa? Yani ukiwa umetulia unasema mimi nikisikiza muziki fulani hapa nitakuwa nime feel good kabisa.
mimi muziki mzuri tu.
Muziki mzuri.
Muziki mzuri wote, hata zilipendwa mimi nagonga tu fresh.
Wote ule. Sana sana kuna zile movie zako ambazo wewe unaigiza, kuna zile muziki za Zilipendwa ambao unaipenda sana kuicheza mule ndani. Unapenda sana. Ile ina maana gani kwamba unawakumbusha vijana wa sasa hivi wakumbuke kizazi kilichopita kwamba kilikuwa ni aje na sasa hivi hicho walicho wako wapi?
Of course yes, kwa sababu unajua ukikumbuka lazima utajua wapi unakwenda. Lakini kama huwezi kukumbuka huwezi kujua wapi unataka, ulikuwa wapi, uwe wapi na unakwenda wapi, huwezi kujua. Kwa hiyo kile ni kitu kimoja ambacho hata mimi nilikuwa kusikia kipindi wakati niko mdogo. Lakini sasa hivi nikizifuatilia naelewa maana zile nyimbo kwamba zilikuwa zinaimbwa zinamaanisha nini, zilikuwa zinasemaje, sijui bibi mbele bwana nyuma usipate tabu neema, si unajua. Yeah. Kwa hiyo siku zote mimi napenda tu kitu kizuri.
Wewe huna kosa, ila mimi nahisi ndio naikosea nafsi yangu. Carlos, nimefikiria sana. We bado mdogo.
Ukiuangalia kuna uselengo fulani ndani yao, kuna ubeni fulani ndani yao. Wewe una feel vipi ukikutana hizo, yani watu labda wanaigiza kama wewe, wanaigiza kama walivyokuwa wanaigiza wewe hapo awali, lakini unawaona na sasa hivi labda wapo wanafanya vizuri.
Kwangu mimi nasema nafurahi kwanza, nafurahi. Unajua katika unapofanya kitu afu kaona mwanzo ana copy ama anafanya kitu ambacho kama wewe unakifanya kile, wewe unajitathmini kwamba umevuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kama timu hamwezi kucheza peke yako. Unajua fani yetu hii hata sisi wenyewe tulizishishwa kuwepo hapo. Sisi tumeona. Kwa hiyo mtu akifanya kitu ambacho mimi nahisi kama kuna spirit yangu ndani yake, huwa nafurahi, na kikubwa napenda tu kumshauri kwamba aongeze jitihada, akomae zaidi, sababu mi ni jini wa vitu vile. Leo naweza kanona hivi, kesho na kwa vile, kesho kutwa. Kwa hiyo nikimwona mtu anafuata kitu fulani, kwa hiyo inanipa challenge ya kumbadilishia tukio lingine ambalo yeye naamini akiongeza atavuka hatua.
Tika sana kumuingiza Peter katika hii michezo yetu ya hatari. Unaona? Ingekuwa vizuri yani Peter angeendelea tu, kuna masuala ya uvuvi. Sio, tunaelewa. Unajua kuna kitu kimoja kwamba Ruka unajua anamtafuta sana na anamhitaji sana Peter.
Cha mwisho cha kuwawish mashabiki zako.
Cha kuwawishi kikubwa, tukosoane pale tunapokosea, na Watufundishe kiukweli pale wanapoona kunahitajika kufundishwa, na wasituchoke kwa sababu siku zote fani yetu sisi ni watu wa kujifunza. Kwa hiyo kidogo kidogo ndo mwendo, amini wanavyotuhitaji tuwe.
Wanavyotuhitaji kuwe ndo tutakuwa. Bana, hii ilikuwa ni exclusive interview na Ben hapa, au unaweza kumuita Selengo. Shukrani sana, shout out, niko na Ben hapa.
Wewe huna kosa. Ila mimi nahisi ndio naikosea nafsi yangu. Carlos, nimefikiria sana. Wewe bado mdogo. Tena mdogo mno. Wewe huna familia, wewe hujaoa, lakini utafika wakati utahitaji hivyo vitu. Mimi samahani Carlos, siko sasa hivi kuwaza eti sijui niendelee, sijui nijifungue mtoto. Kwa kima nimefungua na nimefunga. Unang'ang'ania nini kwa kibuda mimi ajuza mimi? Unanipeleka wapi?
Mimi Carlos, wewe kibuza wewe, mimi ndo nakupenda. Mimi ndo nakutaka bibi mtu mzima kama wewe. Yaani mimi mwenyewe ndo nimeamua kuwa na mtu mzima kama wewe. Mimi ndo nimekupenda mgeni. Nini tatizo? Nini?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.